Alishamaliza mkataba na tunataka tuajiri kocha wa national team kwa mchakato utaokuwa huru. Kwa hiyo inaweza kuwa ni Mayanga mwenyewe au akaja mwingine au akatoka nje ya nchi. Kuna makocha wengi tu wameshaleta CV zao, lakini tunataka tuwe na kikosi kazi ambacho kitakuwa kina wataalamu waliobobea watusaidie kushortlist majina kwa ajili ya kuyapeleka kwenye kamati ya ufundi. Kwa mujibu wa katiba yetu, kamati ya ufundi ndio kamati inayopeleka mapendekezo kwenye kamati ya utendaji. Hili ni jambo kubwa linatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu, na ndio maana hatujataka kukurupuka. Tungeweza kusema kocha yote aje afundishe timu hii, lakini kuna vitu vingi, ubora wa kocha, lakini si ubora wa kocha pekee. Je, uwezo wa kumlipa huyo kocha mwenye kiwango hicho? Je, kuna value for money kuhakikisha kwamba fedha tunazozitoa na ubora wa kocha vinaendana? Ni vitu vyote ambavyo vinafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Na tuliongea na Mwalimu Mayanga kwamba yeye ni bado ni sehemu ya benchi ya timu ya taifa, na kwa sababu ni Mtanzania tukamwambia kwamba aendelee kuwa na timu, na atapokuja mwalimu mpya tutampa orodha ya watu ambao anaweza akaweza kufanya nao kazi, na tutampa kwamba tulikuwa tuna mwalimu wa timu ya taifa, CV yake ni hivi, amefanyaje. Lakini niseme kwa Tanzania, kwa miaka ya karibuni, pamoja na kushindwa kuqualify kwenda kwenye mashindano makubwa, lakini Mwalimu Mayanga ni mmoja wa walimu ambao ukiangalia matokeo yake hayana ubaya wa kiwango hicho. Ni kati ya walimu ambao wamekuwa na matokeo ambayo ya kuridhisha, na mara ya mwisho kwenye mashindano ya COSAFA alituingiza nusu finali ya mashindano yale. Sio kitu kidogo kwa kocha mzalendo. Tunapaswa kwa kweli kumsifia kwa kile ambacho alikifanya kwenye COSAFA, lakini amekuwa anapata matokeo, na matokeo ya karibuni ya mechi za kirafiki za kalenda ya FIFA alipata sare dhidi ya Benin ugenini. Kwa hiyo sio vitu vidogo, lakini tunaamini kwamba kwa muda lokaa tunahitaji changamoto ingine kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaamini amefanya kazi kubwa, na tunaamini hata mwalimu atayekuja atapenda kufanya kazi na Mwalimu Mayanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.